Okay, shukran sana kiongozi Goodluck kwa introduction nzuri, na nawasalimuni nyote, karibuni sana katika mkutano wa leo. Na niwapongeze kwa kuweza kutenga muda wenu jioni ya leo kwa ajili ya kuweza kujifunza maarifa ya maarifa ambayo tunashare kwa pamoja, kwa sababu tumeweza kufundishwa na viongozi wetu na sisi tuko tayari kwa ajili ya kushare. Kwa hiyo niwakaribisheni nyote, tuwe pamoja, tuzidi kujifunza ili tuweze kuijua vizuri project ambayo tunaifanya. Na kama tunavyojua, msingi mkubwa wa kwanza kabisa katika project hii ambayo tunaifanya, tunapaswa kujua at least elimu ya blockchain jinsi ambavyo inafanya kazi. Na jioni ya leo basi tutakuwa pamoja, tutapata nafasi ya kujifunza na ninaamini hatutapoteza muda wetu, kuna kitu kikubwa ambacho tutaweza kukipata. Kwa moja kwa moja basi mimi ningependa niende nika share material ambayo tunaenda kuitumia siku ya leo, nika share presentation yangu ya leo ili tuweze kuipata wote kwa pamoja. Yes. Kiongozi Goodluck, nafikiri presentation yangu itakuwa inaonekana.
Kaka, presentation yako inaonekana vizuri kabisa.
Okay, shukrani sana. So tunazungumzia blockchain technology, tunazungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda ama the fourth industrial revolution. Tunaishi katika ulimwengu ambao umebadilika sana ndugu zangu. Leo tunazungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini haya mapinduzi ya nne ya viwanda maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kimetokea muda mfupi tu uliopita. Tunapozungumzia ni ndani ya miaka 10, 12 iliyopita ndio teknolojia hii tunaizungumzia kwa kina sana sasa hivi. Kwa hiyo unaposikia kuhusiana na mapinduzi haya ya nne, jione kama mtu ambaye ni wa kipekee, kwa sababu umekuwa miongoni mwa watu wachache wa mapema sana kuweza kuifahamu teknolojia hii ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Na kama tunavyozungumzia fourth industrial revolution, maanake kulikuwepo na mapinduzi ya kwanza ya viwanda, na kila mapinduzi yanapotokea maanake ni kwamba yanakuja na fursa, yanakuja na opportunities, na kuna watu wengi sana ambao wameweza kupiga hatua kubwa sana, watu wengi ambao wameweza kupata mafanikio makubwa sana katika kila mapinduzi yalipokuwa yanatokea. Kwa kuna watu ambao walifanikiwa sana katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda, ambayo kwa kiasi kikubwa tunasema ni yale mapinduzi ambayo yalitoa watu katika ujima, ni mapinduzi ambayo yaliweza kuintroduce viwanda semi processing industries, viwanda vidogo vidogo, na ndipo hapo maendeleo makubwa ya mwanadamu yalipoanzia. Na ukiangalia katika yale mapinduzi ya kwanza ya viwanda yenyewe, kikubwa ambacho yalifanya ni kubadilisha hali za watu. Watu walikuwa wanategemea sana kilimo, watu wengi walikuwa wanaishi vijijini, wakawa wanajishughulisha na shughuli za kilimo, lakini pia teknolojia ilikuwa ni dhaifu sana. Sasa baada ya yale mapinduzi ya kwanza kutokea, maanake ni kwamba kulikuwa na maboresho makubwa sana katika nyenzo za uzalishaji, na haya mapinduzi yalifanya baadhi ya watu wakaweza kuwa na mafanikio makubwa. Yakaja mapinduzi ya pili ya viwanda. Yale mapinduzi ya pili ya viwanda yalikuwa ni massive, yalikuwa ni makubwa sana. Yaliintroduce vitu vingi, yaliintroduce mashine mbalimbali kama vile nyenzo za usafiri kama magari, kama treni, meli, ndege. Vyote hivi ni vitu ambavyo viliweza kutokea katika mapinduzi ya pili ya viwanda, na ni mapinduzi ambayo hata katika teknolojia, katika mashine, maboresho makubwa yaliweza pia kufanyika, kwa sababu tukiangalia katika mapinduzi ya kwanza, mashine nyingi zilikuwa zinatumia teknolojia ya mvuke pamoja na makaa ya mawe, lakini ukija kwenye mapinduzi ya pili ya viwanda, ndipo hasa sasa tunaangalia mafuta yanaanza kutumika kama nyenzo, kama rasilimali ya kuweza kutumika kwenye vyombo vya usafirishaji na pia katika mashine mbalimbali viwandani. Kwa mapinduzi ya pili tunasema kwa kiasi kikubwa yalikuja kuboost zaidi.
Kiongozi Juma samani, Kiongozi Juma samani, nataka tu kujua ni kwamba hizi slide zako au umeacha tu umeonyesha tu hiyo, unaonyesha kwa kifupi?
Yes. Yes. Hapa nazungumzia kwa kifupi tu kabla sijaendelea na mapinduzi ya nne ya viwanda.
Ah, basi nimekupata, nilijua huko unaonyesha, basi tu endelea, endelea kaka.
Okay, shukran. So mapinduzi ya pili kwa kiasi kikubwa tuliweza kuona kwamba yalikuja na yenyewe yakabadilisha maisha ya mwanadamu kwa kiasi kikubwa. Sasa mapinduzi ya pili yalikuwepo, yakaja mapinduzi ya tatu ya viwanda, ambapo sasa ndipo teknolojia inazidi kuwa kubwa. Kwa tunavyozidi kusonga mbele, maana yake ni kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo yanatokea.
Lakini pia kuna fursa za tofauti, kuna fursa mpya ambazo zinaibuka. Kuna mabilionea wapya ambao wanazaliwa kutokana na jinsi ambavyo teknolojia zinakuwa zinabadilika. Kwa tukizungumzia mapinduzi ya tatu ya viwanda, tunazungumzia sasa kipindi ambacho kompyuta, ulimwengu wa kompyuta, ulimwengu wa internet version 1, ulimwengu sasa tunaona unabadilika, tunasema ulimwengu uko kiganjani. So katika mapinduzi ya tatu kwa kiasi kikubwa tunasema yalikuja ku revolutionize ama kuleta mabadiliko makubwa sana katika nyanja ya mawasiliano, katika nyanja ya teknohama. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ndipo watu wengi tumeweza kushuhudia zikifanyika biashara za tofauti, biashara kama za e-commerce kwa sababu ya introduction ya mambo ya kompyuta haya. Kwa biashara nyingi zimeweza kufanyika online. Watu wengi wamekuwa mabilionea ambao wengi tunawafahamu, kina Jeff Bezos tunawafahamu, kina Jack Ma tunawafahamu, watu wengi kina Mark Zuckerberg wamekuwa ni mabilionea kupitia mapinduzi ya tatu ya viwanda. Sasa sisi haya mapinduzi yote yametupita. Mapinduzi ya kwanza yalitupita, mapinduzi ya pili yalitupita, mapinduzi ya tatu pia hatukuweza kunufaika nayo kwa kiasi kikubwa. Sasa haya ni mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo sasa hivi dunia nzima inazungumzia blockchain technology, teknolojia ambayo kwa kiasi kikubwa sasa hivi kila mtu mwenye akili timamu anaizungumzia. Tunaangalia sasa hivi hata katika vita ambayo inaendelea kati ya Ukraine pamoja na Russia, tunaona kikubwa ambacho kinazungumzwa sasa hivi katika maeneo mbalimbali, zinazungumzwa cryptocurrency, zinazungumzwa sarafu za kidigitali, sarafu mtandao. Haya ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Na sisi tuna bahati ya kipekee kwamba tuko katika kundi la watu wa mwanzo kabisa kuweza kufahamu haya mapinduzi ya nne ya viwanda na jinsi ambavyo yanafanya kazi. So ndugu zangu, ilikuwa ni introduction. Sasa niwakaribishe rasmi tuweze kuingia katika kupata mafunzo juu ya teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ndio inajulikana kama blockchain technology. So karibuni sana. So kiufupi tu na kwa lugha nyepesi, na in fact hapa tutakuwa tunazungumzia kwa lugha ambayo ni rahisi kwa watu wengi kuweza kuelewa. Hatutaweza kuzungumzia zile technicalities au technical language. Hapa tunazungumzia kwa lugha nyepesi kwa mtu yeyote kuweza kuelewa kwamba ukisikia blockchain hasa ni kitu gani, ni lidude gani linaitwa blockchain. Yes, so blockchain kwa lugha nyepesi tunasema ni daftari la kidigitali la mahesabu ama ni kitabu cha mahesabu cha kidigitali. So daftari hili lenyewe linatumika katika kunakili ama kurekodi na kuhifadhi taarifa mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, ni daftari ambalo pia linatumika katika kutuma vitu vya thamani kama vile fedha, vitu vya thamani kama vile nyaraka mbalimbali za thamani kama hati za nyumba, hati za viwanja na vitu vya namna hii. Kwa unavyosikia blockchain, maanake ni kwamba hili ni daftari la kidigitali ambalo kazi yake kubwa ni linatumika katika kurekodi na kuhifadhi taarifa mbalimbali. It's a digital ledger. Kwa tunavyolizungumzia daftari hili, maanake ni kwamba sio tu daftari la kawaida, ni mfumo, na nyuma yake, nyuma ya huu mfumo kuna ile teknolojia ambayo inaliendesha daftari hili, ambayo sasa kama tunavyojua teknolojia ni nyenzo ambayo inarahisisha utendaji wa kazi. Kwa hiyo hili daftari limekuja na mfumo mpya na wa kisasa. Tunasema kwamba linahifadhi taarifa katika namna ya kipekee sana, ambapo inakuwa ni vigumu kwa mtu yoyote kuweza kuliingilia daftari hili. Ni vigumu kwa mtu yoyote kuweza kudanganya ama kubadilisha taarifa ambazo zimehifadhiwa katika hili daftari. Kwa ni mfumo ambao ni wa kitofauti, ni mfumo ambao ni salama sana sana sana. Na kama tunavyoweza kuona katika kielelezo hapa, hili ndio daftari lenyewe, is a digital ledger. Kwa taarifa zinahifadhiwa katika blocks. Sasa hizi blocks zinavyokuwa zimeungana ndizo zinazotengeneza mnyororo huo ambao sasa tunaita ni blockchain, kwamba ni mnyororo wa hizo blocks kama ambavyo tunaweza tukaona katika kielelezo hiki hapa. So tunapokuwa tunaizungumzia blockchain, maana yake ni kwamba huu ni mwendelezo wa internet, na kwa maana hiyo basi blockchain ama daftari hili la kidigitali linafanya kazi katika mgongo wa internet, linatumia internet kufanya kazi. Na kama ambavyo tunajua kwamba internet iko duniani kote, iko ulimwengu mzima, maana yake ni kwamba hata hili daftari la kidigitali lina operate, linafanya kazi sehemu duniani kote, sehemu yoyote pale duniani lina operate.
So tukizungumzia blockchain ni mwendelezo tu wa internet, na tunasema hii ni internet toleo la pili ama internet version 2 ambayo watu wengine wanaita ni internet of value. Kwa sababu gani inaitwa internet of value? Internet hii inatumika katika kutuma vile vitu vya thamani. Imeondoa, kulikuwa na watu wengi ambao wamejaribu sana kutafuta namna ya kuweza kutengeneza pesa za kidigitali, kutengeneza fedha za kidigitali kwa ajili ya kufanyia mabadilishano. Kwa sababu gani? Ulimwengu tunaoishi sasa hivi umebadilika kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia dunia tunasema imekuwa kijiji. Watu wanafanya biashara za kimataifa, watu wanafanya biashara za e-commerce, electronic e-commerce, wanafanya biashara kwa njia ya mtandao. Lakini mifumo ya kifedha ambayo tuko nayo, mifumo ambayo inakuwa controlled na serikali, mifumo ya kibenki, ni mifumo ambayo imepitwa sana na wakati. Dunia inakwenda kwa kasi sana. Sasa hivi unataka kufanya
Naona kidogo mtandao wa kiongozi Juma unasumbua. Kwa hiyo kwa wale wageni wote na members wengine, Kiongozi Juma anaendelea kuonesha mfumo au teknolojia ambayo ndio mzazi au ndio msingi wa project zote ambazo tunafanya. Kwa hiyo yani program zote tunazofanya ziwe ni program za kibenki, ziwe ni program ya Forsage ambayo tunafanya, ziwe NFT zote, msingi ni hii teknolojia. Kwa hiyo tusikilize kwa makini anachofundisha kiongozi Juma, ili sasa vile vitu vyote ambavyo nafundisha mimi, anafundisha Eva, vyote basi tuweze. Yes, naona kiongozi Juma amesharudi. Kiongozi Juma, karibu, karibu.
Okay, nafikiri nitakuwa nasikika sasa.
Yes.
Okay, so sorry kwa
Kaka, naona tena network naona inakuwa
tumia hapa kama
Okay, sasa hivi tunakupata kaka, endelea, endelea.
Okay. Basi kama nilivyokuwa naelezea ni kwamba blockchain inafanya kazi katika internet. Ni mwendelezo wa internet. Tunasema ni internet toleo la pili ama internet version 2. Na hii inatumika kama tunavyojua ni kwamba kila teknolojia ama kila jambo linakuwa na mwendelezo wake, hakuna kitu ambacho kiko static. Kwa hata internet hapa sasa ni toleo lake la pili, kwa maana ya kwamba kuna wavumbuzi ama wabunifu ambao sasa wameendeleza ule ubunifu wa internet. Internet ya kwanza ilikuwa inatumika zaidi kama ambavyo nilikuwa nimesema awali, ilikuwa inatumika zaidi katika taarifa, katika kutuma taarifa. Na utofauti wake na hii blockchain ni kwamba unapokuwa unatumia toleo la kwanza la internet, unakuwa unatuma copy ya kile kitu ambacho unacho. Hauwezi kutuma original. Kwa hiyo huwezi kutuma kitu kama pesa kwa sababu utashindwa. Katika internet version 1 inakuwa ni vigumu kuweza kutuma original. Kwa unakuwa unatuma copy ya kile kitu ambacho unacho. Kwa mfano, unavyomtumia mtu picha kwenye WhatsApp, maana yake ni kwamba wewe ile picha unakuwa nayo kwenye simu yako. Kwa unamtumia copy, wewe unakuwa umebaki na original. Likewise, unavyomtumia mtu email ni hivyo hivyo. Unaandika email kwenye simu ama kwenye kompyuta yako, unamtumia mtu, maana yake ni kwamba wewe unabaki na original, wewe unakuwa umemtumia copy. Hata anapokuwa anazungumza hapa kwa kutumia Zoom, Zoom ni application ambayo iko katika internet version 1. Kwa hata anapokuwa anazungumza sauti mnaisikia nyewe, mnapata copy ya sauti yangu. Original ya sauti ni mimi mwenyewe hapa nazungumza. Kwa tabia ama jinsi ambavyo mfumo wa internet toleo la kwanza unapokuwa unafanya kazi ni kwamba ambapo unatuma vitu ambavyo ni original. Kwa huwezi kutuma kitu ambacho ni feki kwa kutumia mfumo wa blockchain. Na ndio maana tunasema ni teknolojia ya kisasa na ni teknolojia ambayo inaaminika sana. Sasa tunavyozungumzia blockchain, tuna hili neno linakuwa na vitu viwili, kuna block lakini pia kuna chain. Maanake ni kwamba nimesema blockchain ni kitabu cha kidigitali. Kama ni kitabu cha kidigitali, lazima kitabu tunavyojua lazima kinakuwa na kurasa, ama kama ni daftari la kidigitali, ile daftari lazima linakuwa na kurasa. Kwa katika mfumo huu kila block, hii ni lugha ya picha ndugu zangu, sio kwamba kuna maboksi yamepangwa sehemu fulani, hapana. Hii ni lugha tu ya picha ili kuweza kurahisisha kile ambacho kinafanyika katika uhalisia. Kwa tunavyozungumzia hizi blocks, maanake ni kwamba block ni sawasawa na ukurasa. Hasa hizi kurasa zinapokuwa zimeunganishwa pamoja ndizo zinazotengeneza mnyororo wa kurasa ambayo inaitwa blockchain. Kwa tukizungumzia block, maanake ni kwamba huu ni ukurasa, na kila ukurasa katika mfumo huu ni lazima uwe na taarifa, lazima uwe na data, lazima kuwe na taarifa ambazo zimetunzwa ama zimerekodiwa au ambazo zimetumwa, ambazo zimesafirishwa kupitia blockchain husika. Kwa lazima kuwe na taarifa. Sasa hizi taarifa inategemeana na aina ya blockchain. Na ukiangalia kwa mfano blockchain kama ya Bitcoin inakuwa na taarifa za aina zifuatazo. Kwanza inakuwa na taarifa za mtu ambaye anatuma pesa ama anatuma zile cryptocurrencies za Bitcoin, na yule mtu anayetumiwa, kwamba mtu anayetuma na mtu anayetumiwa lazima kuwe na taarifa. Alafu kunakuwa na kiwango cha pesa ambazo zimetumwa. Kwa hivyo ndivyo blockchain ile ya Bitcoin inavyofanya kazi. Hakuna information, hakuna data, hakuna taarifa nyingine ambazo utazikuta katika blockchain ya Bitcoin isipokuwa hizo taarifa za jinsi ambavyo watu wanatumiana hizo cryptocurrency. Kwa utakuta kuna taarifa za mtu anayetuma, mtu anayetumiwa na kiwango cha cryptocurrency ambazo zinakuwa zinatumwa. Kwa kitu cha kwanza, kila block, kila ukurasa ni lazima uwe na taarifa. Lakini kitu kingine ambacho kila block lazima iwe nacho ni hash. Lazima kuwe na hash. Sasa hash hii ni namba ya utambulisho, ni namba special kabisa ama namba maalum ya utambulisho wa block, ama tunasema ni ufunguo wa block. Wengine wanaita ni fingerprint, kwa maana ya kwamba inakuwa haiwezi kufanana na hash nyingine. Kwa hash inakuwa ndio inabeba utambulisho wa ukurasa fulani, inabeba utambulisho wa block fulani. Kwa hiyo ni kama tunasema ni kama kidole, ni kama alama ya kidole, ni kama fingerprint, kwamba miamala inavyofanyika ama taarifa zinapohifadhiwa katika blockchain, basi zinafungwa na kuwekwa alama special, zinawekwa namba special ya kufunga ukurasa, lakini pia ya kufungulia ukurasa huo. Lakini kitu cha tatu ambacho block zinakuwa nazo, kila block isipokuwa ile block ya kwanza, ni kitu ambacho kinaitwa hash of the previous block. Lazima kuwe na hash ya ukurasa ama namba ya utambulisho ya ukurasa ambao umetangulia. Na sasa hiki ndio kinatumika kama kiungo maalum kinachounganisha hizi blocks kati ya block moja kwenda kwenye block nyingine. Kwa ideally kile ambacho nilikuwa nakizungumzia ni kama ambavyo tunaweza tukaona hapa kwamba ile block ya kwanza katika mfumo wa blockchain yoyote, block ya kwanza kabisa inakuwa inajulikana kama Genesis block. Ni block ya kwanza. Kwa hiyo iwe block ya Bitcoin, iwe ya Ethereum, iwe ya Binance, iwe ya Cardano, ule ukurasa wa kwanza ni ukurasa ambao ni special kabisa na unakuwa na jina lake special ambayo inaitwa Genesis block. Na wenyewe unavyokuwa umefunguliwa, maanake ni kwamba haubebi previous hash, unakuwa nyuma yake hakuna block nyingine yoyote. Kwa hiyo previous hash yake inakuwa inasoma 0 kwa sababu kabla yake hakuna ukurasa mwingine wowote. Sasa mfumo huu jinsi ambavyo unafanya kazi na kupelekea kuitwa blockchain ni kutokana na jinsi ambavyo unarekodi taarifa hizi na unazirekodi katika hizi blocks, katika hizi kurasa ama katika batches. Kwa hiyo ukurasa mmoja unakuwa umeunganishwa na ukurasa mwingine. Sasa kinachotokea ni kwamba block ya kwanza, hapa nitatolea mfano wa blockchain ya Bitcoin kwa sababu ndio blockchain ya kwanza kabisa na ndio iliyofungua ulimwengu wote katika kujua mfumo huu wa blockchain. Kwa hiyo inavyofanya kazi ni kwamba ukurasa unafunguliwa. Let's say ukurasa ule wa kwanza umefunguliwa, ile Genesis block. Na baada ya kuwa ukurasa huu umefunguliwa, unafanya kazi ya kurekodi zile taarifa, ile miamala ambayo inafanyika. Na mfumo wa blockchain wa Bitcoin unavyofanya, ni kwamba katika dakika 10 taarifa zinarekodiwa na kuhifadhiwa, verification zinafanyika. Kwa kila baada ya dakika 10 ukurasa mmoja unakuwa unafungwa, unafunguliwa ukurasa mwingine. Sasa ukurasa huu unapofungwa unawekwa na ile fingerprint yake, unawekwa na namba special ya kufunga ukurasa huu ambayo ndio hiyo hash. Baada ya kuwa ukurasa huu umefungwa, automatically ukurasa mwingine wa pili utafunguliwa. Ukurasa huu wa pili na wenyewe utafanya kazi, utarekodi miamala. Kwa unavyokuwa umefunguliwa ukurasa wa pili, sasa ni lazima uunganishwe na ule ukurasa wa kwanza. Kiunganishi cha ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili ni ile hash, kwamba ukurasa wa pili ulivyofunguliwa ni lazima ubebe namba ya utambulisho wa ukurasa wa kwanza, hash of the previous block. Kwa ukurasa huu wa pili unakuwa umeunganishwa na ile namba ya ukurasa wa kwanza. Ukiangalia ukurasa wa kwanza namba yake ni sawasawa na ukurasa wa pili. Kwa block ya pili ama ukurasa wa pili na wenyewe unafanya kazi, unarekodi hiyo miamala na taarifa mbalimbali za thamani. Then baada ya dakika 10 kwa mfumo wa Bitcoin, ukurasa huu wa pili na wenyewe unakuwa unafungwa, na unavyofungwa basi na wenyewe unawekewa namba special, unawekewa hash yake ama namba ya ufunguo wake wa hii block ya pili. Then automatically inafunguliwa block ya tatu, na block ya tatu inapokuwa imefunguliwa na yenyewe pia inaunganishwa na ile block ya pili. Kwa kunakuwa na kiunganishi ambacho sasa ni ile hash ya block iliyotangulia. Kwa ukiangalia ni kwamba hash zinatengeneza mnyororo huu ambao ni kamilifu, mnyororo ambao sasa unakuwa hauwezi kuingilika kiurahisi. Kwa ukurasa huu wa tatu na wenyewe unarekodi zile taarifa na miamala, na wenyewe baadaye unafungwa, unawekewa namba yake special ama hash, unakuwa umefungwa namna hiyo. Sasa kumbe kinachosababisha hizi blocks zinakuwa zimeungana ni kile kiunganishi ambacho kinaitwa hash, kwamba ukurasa wa kwanza unaunganishwa na ukurasa wa pili. Hivyo mfumo huu tangu umeanza kufanya kazi mwaka 2009 kwa blockchain ya Bitcoin, maanake mpaka anavyozungumza ndivyo mfumo unavyofanya kazi. Sasa hash inakuwa pia inasaidia katika kutambua pale ambapo labda kuna wale wadukuzi, wale wajanja wajanja wanataka kuingilia mfumo. Kwa mtu akitaka kuingilia mfumo labda anataka kubadilisha taarifa, maanake ni kwamba kitakachotokea ni kwamba akiingilia, tuchukulie labda ameingilia hii block ya pili hapa. Once ukishaingilia huu ukurasa, maanake ni kwamba ile hash yake itabadilika. Kwa ni rahisi kuweza kujua kwamba kuna mdukuzi, kuna mtu anataka kufanya uharibifu, ile hash yake itabadilika. Maanake sasa kama ile hash ikibadilika, haitaweza kuendana na hash inayofuata. Ukiangalia hapa ile hash ya block ya pili imeshabadilika, imekuwa hii hapa. Na ukija katika block ya tatu, maanake ni kwamba haitaweza kuendana. Maanake sasa huyu mtu ambaye anataka kufanya uharibifu ama udukuzi, ili aweze kufanikiwa, itambidi sasa aweze kuziingilia block zote katika mfumo huu mzima, katika blockchain nzima, apitie kila block, abadilishe taarifa zake. Na kumbuka kama nilivyosema, kila baada ya muda, kila baada ya dakika 10 katika mfumo wa Bitcoin kunakuwa na block mpya ambayo inakuwa inafunguliwa tena. Kwa inakuwa ni vigumu kwa mtu, hata kama ungekuwa na uwezo wa kuziingilia hizi blocks zote, inakuwa ni vigumu. Lakini pia kumbuka taarifa za blockchain zinakuwa hazijahifadhiwa sehemu moja, zinakuwa zimetunzwa katika mamilioni ya kompyuta. Kwa inakuwa ni vigumu sana kuweza kuingilia hizi kompyuta ambazo zimetapakaa sehemu mbalimbali duniani na kuweza kubadilisha taarifa zake. Sasa kuna aina mbalimbali za blockchain. Kuna blockchain ambazo tunasema ni permissionless, lakini pia ziko blockchain zingine ambazo ni permission. Sasa tukiangalia hapa permissionless blockchain, manake ni kwamba hizi ni blockchain ambazo tunasema ni public blockchain. Ni zile blockchain ambazo hauhitaji kibali kutoka kwa mtu yoyote, hazimilikiwi na mtu yoyote, ni mali ya umma, mtu yoyote anaweza kuzitumia bila kizuizi chochote, uhitaji permission, uhitaji kibali kwa mtu yoyote. Lakini zipo pia blockchain ambazo tunasema ni private blockchain, kwa maana ya kwamba hizi zinakuwa zinamilikiwa na mamlaka ya kati, lazima zinakuwa na central authority, zinakuwa ziko controlled na central authority. Kwa hiyo ili uitumie blockchain hii, maana yake ni kwamba lazima upate permission, kwa sababu zinakuwa zinamilikiwa, ni lazima uweze kupata kibali kutoka kwa mmiliki wa ile blockchain. Lakini zipo blockchain nyingine ambazo ni hybrid, kwa maana ya kwamba zinakuwa na sifa zote mbili, zinakuwa na sifa ambayo baadhi ya sehemu zinakuwa ni public, Lakini pia kwa upande mwingine inakuwa ni private. Kwa tunasema hii ni hybrid kwa sababu inakuwa inabeba sifa zote mbili. Mfano wa blockchain za namna hii tunaweza tukasema ni blockchain ambayo inaweza ikawa imetumika hospitalini kwamba kuingiza taarifa za wagonjwa. Kwa hiyo maanake ni kwamba mwenye ruhusa ya kuingiza zile taarifa maanake ni mamlaka ya hospitali fulani, lakini sisi kama watu wengine tunaweza tukaview, tunaweza tukaona taarifa zote, lakini hatuwezi kuingiza taarifa. Tunashiriki tu kwa kuweza kuona baadhi ya taarifa, lakini kuna vipengele vingine ambavyo sisi hatuwezi kuhusika navyo. Kwa hiyo zinakuwa tunasema ni hybrid, zinakuwa na sifa zote mbili, na kwa kiasi kikubwa sisi tunadili zaidi ama tunashughulika zaidi, tunajikita zaidi katika zile blockchain ambazo ni public. Nilitaka tu ku highlight ili watu tuweze kujua kwamba ziko blockchain za aina tofauti, lakini pia kuna blockchain zingine tunasema ni consortium ambayo inakuwa controlled na kundi la watu. Kwa hiyo watu wote katika lile group wana uwezo wa kuweza kuzitumia ama kuingia katika hizi blockchain, wanakuwa na kibali, wanakuwa permission kuweza kutumia hizi blockchain. Lakini kwa kiasi kikubwa sisi blockchain ambazo tunadili nazo kwa mfano Binance Smart Chain, Ethereum, Tron, Bitcoin, hizi ni blockchain ambazo ni public, ambazo ni permissionless, kwamba mtu yoyote anaweza akashiriki katika hizi blockchain. Sasa tuangalie sifa za blockchain. Hizi ni baadhi tu sifa za blockchain, ziko nyingi. Sifa ya kwanza kabisa ya blockchain tunasema blockchain ambazo nazungumzia hapa ni zile ambazo ni public. Blockchain ni decentralized. Nasema huu ni mfumo ambao uko huru, ambao hausimamiwi na mamlaka yoyote ya kati, isipokuwa mfumo huu unakuwa unajiendesha wenyewe kwa kutumia kompyuta za washiriki ama computer nodes. Nafikiri tunaweza tukaona hiki kielelezo hapa kinaonesha, kinaelezea tu kwa lugha ya picha computer nodes ambazo ziko sehemu mbalimbali duniani kote. Hizi kompyuta zote ambazo zinaonekana hapa, mamilioni ya kompyuta yote yanakuwa yamebeba software ya blockchain fulani, ya blockchain husika. Sasa mfumo huu maana yake ni kwamba unakuwa hakuna mtu, hakuna serikali, hakuna mamlaka yoyote ya kati ambayo inauendesha ama inausimamia mfumo huu, isipokuwa hizi kompyuta ambazo sasa pia unaweza ukawa unajiuliza ni kwamba hizi kompyuta nani ameziweka? Nimekuambia mfumo huu especially zile blockchain ambazo ni public, maana yake ni kwamba mtu yoyote ana kibali, huhitaji kupewa kibali chochote, isipokuwa mtu yoyote ambaye ana kompyuta yenye nguvu, ambayo kompyuta hii lazima muda wote iwe connected kwenye internet na uwe na uhakika wa umeme masaa 24, basi una uwezo wa kuweka kompyuta yako katika mfumo huu na ukaweka ile software ya kompyuta. Kwa hiyo kinachokuwa kinafanya kazi sio kwamba ni wewe unakuwa unaiendesha kompyuta hii, kompyuta hizi zinakuwa zinajiendesha zenyewe, zinawasiliana. Kompyuta zote ambazo ziko katika mfumo wa blockchain husika, maana yake ni kwamba zinakuwa zinawasiliana, zinafanya mawasiliano zenyewe kwa zenyewe. Kwa hizi kompyuta sasa ndizo zinazobeba hili daftari la kidigitali. Maana yake ni kwamba ni mfumo ambao hakuna mtu anaweza akaufunga, hakuna mtu ambaye anaweza akauzimisha. So long as hizi kompyuta zina hii software, maana yake ni kwamba zinazidi kuwa zina update zenyewe, zinawasiliana zenyewe, zinafanya miamala zenyewe, hakuna mtu ambaye ana control. Na kwa nini uweke kompyuta yako katika huu mfumo? Unavyokuwa umeweka kompyuta yako, maana yake ni kwamba inavyokuwa ina validate ile miamala ambayo inakuwa ina maintain ile daftari la kidigitali, hii blockchain inavyokuwa ina maintain ile daftari, maana yake ni kwamba inakuwa kuna zile fee, kuna fee ndogo ndogo za kufanya miamala, za kutuma pesa, za kutuma hizi data, zile fee sasa zinakuwa zinalipwa hizi kompyuta ambazo zina maintain ile daftari. Sifa ya pili ya blockchain tunasema ni distributed ledger, kwa maana ya kwamba taarifa zinakuwa zinajisambaza katika mamilioni ya kompyuta za washiriki. Kama kielelezo hiki kinavyoonyesha hizi kompyuta zote, maanake ni kwamba zinakuwa zina taarifa zinazofanana, zinakuwa na hili daftari la kidigitali. Na hata ikitokea labda daftari hili likawa updated, kuna taarifa mpya imeingia, maanake ni kwamba hizi kompyuta zote zinapokea taarifa ile ambayo imekuwa updated, inajisynchronize katika hizi kompyuta zote. Kwa hiyo zote zina uwezo wa kubeba hilo daftari la kidigitali. Lakini sifa ya tatu ya blockchain tunasema ni consensus protocol, ambayo ni sifa ya muhimu sana pia hii consensus protocol, ili muamala wowote uweze kuthibitishwa. Muamala wowote umetuma fedha, labda tuchukulie mimi namtumia fedha Mr. Goodluck, maanake ni kwamba katika hali ya kawaida, katika system ambazo tumezizoea za benki, maanake nitakwenda benki, kuna watu nitawapa pesa, wataingiza katika akaunti ya Goodluck. Wale watu wakati wanafanya kazi wanalipwa mishahara. Sawa sawa. Sasa ukija katika mfumo huu wa blockchain ambao tunasema mfumo wa blockchain ni zero human factor, hakuna mtu ambaye anapitisha hii miamala isipokuwa ni hizi kompyuta, ni haya mamilioni ya kompyuta za washiriki ambayo yamewekwa na mtu yoyote katika mfumo huu wa blockchain. Hizi kompyuta zinakuwa zinapitia na kuthibitisha miamala ambayo ni sahihi. Kwa hiyo unavyokuwa umetuma muamala wako, hakuna mtu ambaye anaupitia muamala ule wala kuupitisha, isipokuwa ni hizi kompyuta zinakuwa zinawasiliana. Kwa hiyo zinapita katika zile crypto wallet. Let's say unamtumia mtu fedha kutoka kwenye wallet yako kwenda kwenye wallet ya mtu mwingine, hakuna mtu ambaye anapitia wallet yako isipokuwa ni hizi kompyuta zinakuwa zinapiga mahesabu makali, zinapitia na kuangalia kwamba je, kwenye wallet yako kuna fedha. Kwa zinapokuwa zinafanya ile miamala, zinathibitisha kwamba yes, wallet hii ina fedha na inaruhusu. Kwa ni zile kompyuta za washiriki ndizo ambazo zinakuwa zinafikia makubaliano na kuweza kufanya miamala hii iweze kufanyika. Na lazima zaidi ya 51% ya kompyuta zote ambazo ziko katika blockchain ziweze kukubaliana ndipo muamala uweze kufanyika. So njia hizi za makubaliano ama consensus protocol ziko nyingi, lakini hapa nimetolea mfano, kuna ile proof of work ambayo inatumika zaidi katika blockchain ya Bitcoin na blockchain nyingine, lakini pia kuna proof of stake ambayo inatumika katika blockchain kama Ethereum. Kwa zipo pia na namna nyingine mbalimbali ya kuweza kupitia miamala hii na kuweza kuithibitisha na kuipitisha na ikafanyika ama malipo yakafanyika. Sifa nyingine ya blockchain tunasema blockchain hizi ambazo ni public zinakuwa ni immutable, kwa maana ya kwamba muamala wowote ukishafanyika ndani ya blockchain hakuna mtu ambaye anaweza akaubadilisha. Huwezi tena haubadilishiki. Kwa ukituma fedha, na ndio maana tunapeana elimu hapa ili kuweza kuepusha kufanya makosa, kwa sababu kama nilivyosema blockchain ni zero human factor, kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye anakuwa anapitia miamala. Ni tofauti na unavyokuwa umetuma fedha labda kwa njia ya Tigo Pesa ama M-Pesa. Maana yake ni kwamba kuna mtu, kuna customer care. Kwa unavyokuwa umetuma, unaweza ukapiga customer care labda ukarudisha ule muamala ambao labda umeukosea. Sasa katika mfumo wa blockchain maana yake ni kwamba hakuna mtu katika blockchain isipokuwa ni hizi kompyuta, ni hizi millions of computer ambazo zinakuwa zinapitia miamala hii. Na sasa kwenye kupitia miamala, maana yake ni kwamba hizi kompyuta zenyewe hazijui kama ulikuwa unamtumia mtu sahihi ama sio mtu sahihi. Kinachoangaliwa ni kwamba je, kwenye wallet yako kuna pesa na ulikuwa unamtumia mtu mwingine, basi kama pesa ipo, ule muamala unaweza ukafanyika. Kwa labda kama umefanya kosa, umetuma muamala ambao labda haukuwa sahihi, njia pekee ya kuweza kubadilisha muamala huu ni wewe kuweza kutuma muamala mwingine ambao sasa ni sahihi, kuonesha kwamba ule uliofanya mara ya kwanza haukuwa sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, blockchain tunasema ni immutable na ni sifa ambayo inafanya iwe pia vigumu kwa mtu kuweza kudukua, kuweza kuingilia katika hizi taarifa na kuweza kubadilisha taarifa ama kubadilisha miamala hii. Kwa inakuwa ni salama kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akarudisha muamala, hakuna mtu ambaye anaweza akabadilisha muamala, hakuna mtu ambaye anaweza akakuibia muamala wako. Sifa nyingine ya blockchain tunasema ni open source code, kwa maana ya kwamba huu ni mfumo ambao upo wazi. Ile program especially katika public blockchain tunasema ni kwamba mfumo uko wazi, na hii inatokana hata mtu mwenyewe ambaye alianzilisha mfumo huu, a mysterious person anajulikana kama Satoshi Nakamoto, alivyokamilisha kazi yake na yeye hakuficha kile alichokifanya. Maana yake ni kwamba aliacha mfumo uwe wazi kwa watu wengine kuweza kuona, watu wengine kuweza kukopi mfumo huu, watu wengine kuweza nao. Sasa ndio maana sasa hivi tunazungumza kwamba ziko blockchain nyingi, na yawezekana ziko blockchain ambazo sasa ni za kisasa zaidi, zinafanya mambo mengine makubwa tofauti na hata ile blockchain ya Bitcoin ambayo yenyewe ukiangalia jinsi ambavyo inafanya kazi ni tofauti na blockchain kama ya Ethereum ama blockchain ya Cardano ama Binance Smart Chain ambazo zenyewe zinakuwa na ubunifu mwingine wa tofauti. Zenyewe zimekuja na mifumo mingine ambayo sasa inaruhusu wabunifu wengine kuweza kutengeneza program zao wakaziingiza katika hizo blockchain na zikaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tunavyosema kwamba blockchain ni open source, maana yake ni kwamba inaruhusu wabunifu wengine sasa na wenyewe kuweza kutengeneza program zao mbalimbali na wakaziingiza katika mfumo wa blockchain na zenyewe zikawa zinafanya kazi.
Kama ambavyo aliyetengeneza Android operating system ya simu, Google wametengeneza Android system, lakini hawakuizuia kwamba wabunifu wengine wasiweze kutumia ile Android. Maanake ni kwamba ndio maana ukiangalia katika simu, maanake unaweza uka download program zingine ama uka download application nyingine katika simu yako ambazo hazikutengenezwa na Android. Vile vile hata waliotengeneza iPhone, iOS, waliotengeneza operating system ya iOS na wenyewe hawakuzuia wabunifu wengine kuweza kutengeneza program zao, kutengeneza application zao na zikatumika katika mfumo wa iOS. Kwa blockchain zinakuwa ni open source code, kwa maana ya kwamba zinatoa nafasi kwa wabunifu wengine kuweza kutumia ujuzi wao ama kutumia ufundi wao na wenyewe wakaweza kutengeneza blockchain nyingine tofauti, ama pia wakaweza kutengeneza maboresho katika blockchain na sasa zikaweza kufanya vitu vingi zaidi. Okay. Sifa zingine za blockchain tunasema transaction are peer to peer, kwamba ile miamala ambayo inafanyika katika blockchain inakuwa inafanyika bila kutumia watu wakati, inafanyika kati ya mtu na mtu. Kwa ukitaka kutuma fedha hapahitajiki, ndio maana nimewapa mfano, ukitaka kutuma pesa hakuna watu wakati kama benki ambavyo unafanya ama unaenda kwa mawakala, isipokuwa zile kompyuta zinakuwa zenyewe ndio zinazofanya kazi. Kwa hiyo hata miamala inayofanyika inakuwa ni kati ya mtu na mtu, hakuna mtu wakati, hakuna benki, hakuna mawakala, isipokuwa unafanya muamala kutoka kwenye wallet moja kwenda kwenye wallet nyingine. Lakini tunasema pia kuna uwazi mkubwa sana katika hii miamala, kuna transparency kubwa sana. Unapokuwa unafanya miamala kuna uwazi, unaweza ukaingia katika system na ukaona kabisa ile miamala ambayo imefanyika. Lakini kunakuwa na usalama wa hali ya juu, kuna security kubwa sana. Na security katika blockchain inatokana na kwanza jinsi ambavyo zile hashing zinavyokuwa zinafanya kazi, ambayo inakuwa ni vigumu kuweza kuingilia blockchain kwa sababu ya zile hash. Unavyoingilia tu, maana unaweza ukagundulika kwamba kuna blockchain, kuna block fulani imedukuliwa, unaona. Lakini pia security inatokana na kwa jinsi ambavyo daftari hili linakuwa halimaintainwi na haliendeshwi na mamlaka ya kati. Ni tofauti na server, ni tofauti na kwa mfano ukiangalia mtu kama Mark Zuckerberg, unavyokuwa una interact na Facebook, unavyokuwa una interact na Instagram, moja kwa moja una interact na server za Mark Zuckerberg. Maana yake ni kwamba akiamua kuzizima zile server zake, hauwezi kufanya interaction zako. Ni tofauti. Security katika blockchain inatokana na kwamba wewe unakuwa una interact na hizi kompyuta, mamilioni ya kompyuta ambayo yako sehemu mbalimbali duniani. Lakini kumbuka kwamba tumesema blockchain inakuwa ni distributed ledger. Hili daftari halitunzwi sehemu moja, linakuwa liko katika mamilioni ya kompyuta za watu. Kwa maana yake ni kwamba hata mtu akitaka kudukua hawezi, kwa sababu yawezekana kuna kompyuta zingine ziko Afrika, zingine ziko Ulaya, zingine ziko sehemu mbalimbali duniani. Kwa kuna usalama mkubwa sana katika kufanya hii miamala, kwa maana ya kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kudukua. In fact, tangu mfumo umeanza haijawahi kutokea mtu akadukua blockchain na akafanikiwa. Lakini pia tunasema kuna privacy, kwa maana kwamba kuna usiri mkubwa sana katika miamala ambayo inafanyika katika blockchain. Pamoja na kwamba tumesema miamala hii inakuwa ni wazi, kuna transparent, lakini kuna usiri mkubwa kwa maana ya kwamba hakuna majina ambayo yako kule katika blockchain isipokuwa ni address unavyokuwa unatuma fedha, unless mtu akwambia kwamba hii ni wallet yangu, huwezi kujua. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna majina, kuna usiri mkubwa sana. Utaona tu crypto zimetoka kwenye wallet moja zimeenda kwenye wallet nyingine, lakini huwezi kujua kwamba hii ni wallet ya mtu fulani. Pia hizi blockchain zinakuwa ni public, especially zile ambazo mimi nazungumzia ni blockchain ambazo ni public, kwa maana ya kwamba mtu yoyote ni permissionless, huhitaji kibali. Mtu yoyote unaweza ukipata software ya blockchain ambayo ni public, unaweza ukashiriki, unaweza ukaweka kompyuta yako na yenyewe ikawa inapitisha hii miamala ambayo inafanyika. Faster settlement, miamala inafanyika kwa haraka. Ukiangalia ni kwamba ndani ya sekunde chache unakuwa tayari umeshafanya muamala wako kutoka kwenye point A ama kwenye wallet A kwenda kwenye wallet B. Miamala inafanyika kwa haraka. Lakini pia tunasema kunakuwa na low transaction fee. Unaweza ukatuma cryptocurrencies zenye thamani kubwa sana, billions kwa mabilioni kwa mamilioni lakini ukajikuta kwamba makato yake sasa yanakuwa ni madogo sana. Hakuna makato makubwa kama ambavyo kwenye system ambazo tumezizoea hizi za kawaida ambavyo kulivyo na makato makubwa. Lakini pia blockchain ni neutral. Hii ni teknolojia kwa maana ya kwamba haimpendelei mtu yoyote, haimjui mtu yoyote, kwa sababu hii ni teknolojia ambayo ni neutral, kwa haiangalii wala haimpendelei mtu yeyote. Kwa ukifanya kazi kwa kujituma kupitia blockchain, maana yake ni kwamba ni sehemu ambayo ni salama, hakuna upendeleo wowote, ni teknolojia ambayo iko neutral, haimuumizi mtu wala haimpendelei mtu yoyote. Sasa tuangalie matumizi ya blockchain. Kuna matumizi mengi ya blockchain, lakini tuangalie yale ambayo ni ya muhimu. Kwa mfano ukiangalia dhumuni hata la Satoshi Nakamoto kuweza kutengeneza ile blockchain ya kwanza ya Bitcoin, lengo lake kubwa ilikuwa ni kutengeneza fedha za kidigitali, ni kutengeneza sarafu ambayo itakuwa haimilikiwi na serikali, sarafu ambayo itakuwa ni ya watu. Kwa lengo kubwa la kwanza kabisa ilikuwa ni kutengeneza cryptocurrency. Kuna matumizi ya kwanza kabisa ya blockchain ni hizi sarafu mtandao, yani cryptocurrency. Na ukiangalia dhumuni la mwanzoni kabisa ilikuwa ni kutumiana tu hizi pesa, kama ambavyo hata hizi teknolojia za kawaida ambazo tunazitumia za kutumiana pesa. Kwa mfano ukiangalia hata M-Pesa wakati inaanza mwanzoni ilikuwa ni kutumiana tu pesa, kulikuwa hakuna matumizi mengine hapo, kama ambavyo leo hii unaweza ukatumia M-Pesa kulipia umeme, kulipia bili za maji, unaweza ukalipa ada, unaweza ukafanya vitu chungu mzima, lakini mwanzoni ilikuwa ni kutuma tu pesa kutoka point A kwenda point B. Sasa hata cryptocurrency ukiangalia Bitcoin kama ile blockchain ya kwanza, initially kazi yake kubwa ilikuwa ni kutuma tu fedha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, unatumiana zile cryptocurrency. Lakini leo tunapokuwa tunazungumza cryptocurrency, tunazungumza kitu ambacho ni kikubwa sana. Tunazungumza sarafu mtandao, fedha, pesa, yani ni of course sio pesa, ni fedha. Maana tukisema pesa tunazungumzia currency, lakini tunazungumzia fedha kwa maana ya kwamba zinakuwa na thamani. Kwa cryptocurrency ndio ilikuwa tumizi la kwanza kabisa la blockchain. Hata aliyetengeneza blockchain ya kwanza, lengo ilikuwa ni hizi sarafu mtandao. Sasa hizi sarafu mtandao zinaweza zikatumika kwa namna tofauti. Unaweza ukazitumia katika kununua bidhaa, unaweza ukazitumia katika kulipia huduma mbalimbali, lakini pia unaweza ukazitumia kama digital asset. Na watu wengi sasa wameanza kujua hili jambo kwamba kumbe hizi cryptocurrency unaweza ukazitumia kama ambavyo watu wengi wanawekeza katika viwanja, wanawekeza katika majengo, wakisema hizi ni asset, kwamba baadaye anaweza akaziuza hizi asset na akaweza kutengeneza fedha. Sasa na hizi cryptocurrency pia, kwa sababu zinakuwa na ile volatility, zinakuwa na tabia ya kupanda thamani. Maana ni kwamba unaweza ukazitumia kama digital asset, unaweza ukazinunua zikiwa katika zinauzwa katika bei ndogo na ukazihifadhi, baada ya muda zikapanda thamani, ukaziuza na ukaweza kutengeneza faida kubwa sana. Kwa cryptocurrency unaweza ukazitumia kama fedha, kama kulipia huduma, kama kununua bidhaa, lakini pia unaweza ukazitumia kama digital asset, kwa maana ya kwamba unaweza ukazinunua ukazihold kwa muda mrefu, then ukaziuza na ukaweza kutengeneza faida kubwa sana. Tumizi jingine kubwa la blockchain ni smart contract. Na hapa watu wengi sana sasa hivi wanatumia smart contracts, na hili ni tumizi ambalo sasa linaangukia katika matumizi mengi. Utakavyokuja kuangalia matumizi yako mengine mengi, mambo ya NFT, ukija kuangalia mambo ya metaverse, matumizi mengi sasa yanaangukia katika smart contract. Hili limekuja kuwa ni tumizi kubwa sana katika blockchain. Na sasa smart contract ni nini? Tunasema smart contract is a self-executing computer program operating inside the blockchain. Ni application, decentralized application. Ni application ambayo inakuwa inajiendesha yenyewe, ina operate, ni program ambayo imetengenezwa, ni application ambayo imetengenezwa na kuhifadhiwa ndani ya blockchain. Sasa baada ya ile application kuwa imetengenezwa, imekamilika, ikawekwa katika blockchain, maana ni kwamba hata yule aliyetengeneza anakuwa hana namna, hana uwezo wa kubadilisha chochote katika ile application, isipokuwa ile application inakuwa inajiendesha yenyewe sasa kwa kutumia miundombinu ambayo iko katika blockchain husika. Kwa ndio maana tunasema kwamba hili ni tumizi ambalo kwa kiasi kikubwa sasa tukizungumzia ulimwengu wa decentralization, ulimwengu ambao sasa tunasema tunaondoka kwenye mamlaka za kati. Program nyingi ambazo zinafanyika kule nje, watu wengi wanafanya program nyingi zinakuwa ni centralized, kwa maana ya kwamba zinakuwa zinasimamiwa na mamlaka za kati, zinakuwa zinaendeshwa na watu fulani. Sasa program ambazo zinaingizwa katika blockchain, maanake ni kwamba hata wale waliotengeneza zile program ama hizi application wanakuwa hawawezi tena kuzicontrol, hawawezi kuzifunga zile application, maana inakuwa inajiendesha yenyewe. Na smart contract tunasema ni mkataba, is a contract, ni mkataba. Na kama tunavyojua mkataba ni makubaliano, ni agreements kati ya mtu na mtu, ni makubaliano labda kati ya watu wawili. Sasa zile agreements zinaandikwa katika lugha ya kikompyuta, zinaandikwa katika computer nodes. Sawa sawa. Kwa sio mkataba kwa maana ya kwamba ni kama yale maandishi marefu, isipokuwa wale wabunifu sasa, wataalamu wanazibadilisha zile agreements, wanaziconvert zinakuwa digital codes. Kwa zinakuwa ni codes zimeandikwa katika lugha ya kompyuta na zikahifadhiwa katika blockchain. Sasa hizi codes maana yake ni kwamba zinakuwa zina execute automatically, zinafanya kazi pale ambapo vigezo na masharti kadha wa kadha vinapokuwa vimefikiwa. Kwa kama hiki kitu fulani kikifanyika, then kitu kingine kinakuwa hivi. Ndio maana tunasema smart contract ina operate katika hii logic, if this then that. Kwa mfano mwepesi, naamini wengi tutakuwa tunafahamu zile jukebox. Jukebox ni kifaa cha kucheza mziki, na kila kifaa kinakuwa kimewekwa nyimbo ndani yake, na zile nyimbo zinakuwa zina namba. Sasa wewe ili uweze kuchagua wimbo na kuplay yule wimbo, maanake ni kwamba inabidi uingize pesa, inabidi uingize sarafu. Then ukishaingiza sarafu una select, unachagua wimbo. Kwa ili ile jukebox iweze kufanya kazi, lazima uingize sarafu, uselect nyimbo, then ule wimbo una play automatically. Kwa if this then that. Au zile vending machine, tunazungumzia Internet of Things, mashine ambazo sasa hivi zinafanya mauzo, mashine ambazo ipo tu kama fridge, lakini hakuna mtu ambaye anauza isipokuwa ile mashine yenyewe inakuwa inafanya mauzo. Wewe unavyotaka, labda umefika pale unataka maji ya kunywa, maanake ni kwamba unaweka pesa kuna sehemu ya kuweka pesa, then unachagua ni kinywaji gani ambacho unataka. Automatically ukishaweka fedha, kama ni $1 umeweka, ukabinya aina ya kinywaji ambacho unataka, maanake ile mashine inakuwa inakutolea kila kitu ambacho unataka. Kwa inafanya kazi, inajiendesha yenyewe, ni mashine ya mauzo ambayo inakuwa inajiendesha yenyewe pasipokuwa na mtu ambaye anaiendesha. So smart contract inafanya kazi katika muktadha wa namna hiyo, na yapo matumizi mengine mengi ya blockchain. Kwa ufupi tu ningependa ni share tu haya machache kwa siku ya leo, ili nafikiri sasa kadri tunavyozidi kwenda tutazidi kujifunza zaidi kuhusiana na hizi smart contract, na naamini siku ya kesho tutapata nafasi sasa ya kujifunza kuhusiana na smart contract na kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia smart contract katika maeneo mbalimbali. Tunaweza tukaitumia katika program yetu na ikaweza kutusaidia pia katika kutengeneza hizi cryptocurrencies. So kwa siku ya leo, muda ambao nilikuwa nimeuandaa, kiongozi Goodluck, naomba nishie hapa, na naamini kuna kitu ambacho tumeweza kukipata kupitia mafunzo ya jioni ya leo. Nashukuru sana wote ambao tuko katika meeting, ambao mmeweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka muda huu. Asante sana.
Kiongozi Juma, tunashukuru sana kwa mafunzo ya msingi ambayo umetupatia. Kwa watu wote ambao wamehudhuria siku ya leo, kitu ambacho amefundisha Juma ndio msingi wa mapinduzi ya nne ya viwanda, kama ambavyo ameelezea kwamba dunia imekuwa ikipitia mabadiliko na sasa hivi imefika katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yametawaliwa na blockchain technology na artificial intelligence. Na katika blockchain technology ndani yake hii teknolojia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na baadhi ya vitu tunafanya, kwa mfano cryptocurrency, smart contracts pamoja na project nyingine mbalimbali. Na hajaelezea vyote kwa sababu blockchain ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukakopa hela kwenye blockchain, unaweza ukatunza fedha kwenye blockchain, unaweza ukakopesha watu, Unaweza ukafanya mambo mengi katika blockchain bila kuwepo kwa mamlaka ya kati, bila kuwepo na hati ya nyumba, na kukawa kuna mifumo mizuri. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ambazo unaweza ukatengeneza fedha na ukapata huduma zote za kifedha, sio tu kwenye fedha tu, katika mawasiliano, katika makampuni na vitu vyote vikaingizwa katika blockchain. Kwa mfano ukiangalia NFT, maana yake kila kitu unachokiona kinaweza kuwa tokenized, kila kitu kinakuwa tokenized, kila kitu kinawekwa katika online na umiliki. Sasa kama ambavyo ukiwa na nyumba ukawa na hati ya nyumba yako, ndivyo ambavyo hii sauti yangu leo, somo langu hili la leo ninavyolifundisha, naweza nikachukua hii sauti yangu, au mtu yoyote anaweza akachukua na akaimiliki hii sauti yangu, hata kama nikiwa nimeondoka, nimeenda zangu mbinguni, nimekuwepo huko mbinguni, niko na waangalia, basi kuna watu ambao wanaweza hii sauti ikamilikiwa na mtu akawa anaimiliki ikawa ni token. Au mimi naweza nikaamua nikajifanya nikawa token, nikajiuza, nikawa nimewauzia watu, au mlima Kilimanjaro, na watu wakawa wanaumiliki, lakini in a digital form, na wakatengeneza pesa. Kuna mambo mengi sana katika blockchain. Kwa hiyo katika program tunayofanya sasa sisi ya smart contract ya Forsage, ambayo ndio biashara ambayo inatuunganisha, ambayo of course tutafundishana, blockchain ndio msingi. Kwa hiyo ikija ikaonyeshwa hii Forsage inakupa malipo mazima mazima, Forsage inakupa haina mmiliki, Forsage huwezi ukaibiwa hela zako, ni kwa sababu au shukrani zote ziende kwa ile blockchain technology ambayo ndiyo msingi wake, ambayo imeweka kodi yake iwe wazi kusudi application mbalimbali zitengenezwe juu yake, ambapo application mojawapo ni Forsage. Kwa hiyo Forsage iko ndani ya blockchain. Kwa ili tuweze tukaielewa Forsage, basi maana yake ni lazima ile base tuweze tukaipata. Sasa mimi nitakachofanya kesho nitaongea na kiongozi Eva, ili kiongozi Eva basi asifundishe namna ya kufungua wallet, basi ili tumuombe kiongozi Yona aweze akaja akafundisha Forsage, lakini hiyo Forsage aunganishe na mafundisho aliyoyafanya Juma, ili watu sasa wakija wakaielewa ile program tunayoifanya, basi waunganishe na ili somo. Kitu cha kuwakumbusha ni kwamba ili somo la blockchain technology tunalifundisha kila siku sasa, siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 7 mchana. Kiongozi Joseph ndo anayesimamia hiyo, lakini kwa sasa hivi hayupo. Kwa sasa hivi mimi nipo, naona pia na kiongozi Juma anaupiga mwingi, na yeye mtakuwa mnamuona akiwa na muda. Kwa hiyo ni kwamba Jumatano, siku ya Jumatano leo tumefundisha blockchain. Siku ya Jumatano nitakuwa niko nafundisha cryptocurrency nikizichambua kwa undani, na siku ya Ijumaa tutaenda sasa hayo mambo mengi sasa, hizo kazi nyingine tukipiga labda Jumatano cryptocurrency, Ijumaa tunaweza tukaongelea NFTs, tunaweza tukaongelea DeFi na vitu vingine vyote na hela ambavyo zinavyokuwa zinatengenezwa. Lakini sasa tukirudi huku sasa, huku usiku sasa ndipo tunapata sasa yale masomo ambayo sasa yanaenda moja kwa moja kwenye business yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho nawaomba waini mapema, kiongozi Yona atakuja, atatusaidia kuupiga mwingi sana akifundisha ile Forsage kwa kina kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Afu sasa siku ya Jumatano kama ni Eva au ni mimi, kama akiwa hana muda basi mimi naweza nikafundisha namna ya kufungua wallet, namna kwenda kufanya kitu kingine chochote. Alafu siku ya Alhamisi tutakuwa na kiongozi Beni, ambapo akifundisha kuhusiana na dream, akifundisha kuhusiana na dream katika picha kubwa. Alafu siku ya Ijumaa tutafundishwa kuhusiana na katika leadership, tutafundishwa commitment. Alafu siku ya Jumamosi, kwa wale wanaojua wanajua. Kwa hiyo je, cha kufanya tu nendeni mkajiandae. Kesho kuna mambo makubwa sana ambayo tutayapata, na hii wiki nzima tutapata mambo makubwa sana. Cha msingi tu naombeni tu kaeni tu mkao, yani kaeni mkao tu wa kutegemea Project 100 Days of, I mean Project Become Millionaire itakuja kwenda kuanza live. Tutaanza na pre-launch, tutakuwa na muda wa kutosha sana wa kuweza kuandaana ili sasa tuweze tukaenda katika tuweze tukaenda katika halving tukiwa pamoja na mambo makubwa. Kwa hiyo mimi tu naomba tu tuendelee kupeana taarifa katika magrupu za program zinazofuata. Vinginevyo, na asante sana kiongozi Juma, na asante watu wote ambao wamehudhuria mkutano wa siku ya leo. Ninazidi tunawapenda sana na tunawaombea kila baraka zote. Tuende tukapambane, tuendelee kupiga kazi na kila kitu kitakuwa chema. Bye bye.